Saa 12 na nusu Afrika Mashariki, sawia na 11 na nusu Afrika ya Kati. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Hii leo uko nami Roncliffe Odit.
Hujambo msikilizaji, nami ni Caro Robi.
Tulionayo katika Dira ya Dunia.
It is our collective responsibility to keep our region and our continent safe, and it is our responsibility to confront criminals, terrorists, and all negative elements, including armed groups.
Rais wa Kenya William Ruto asema kikosi cha jeshi la kanda kinachojumuisha mamia ya wanajeshi kutoka Kenya kitahakikisha kuna amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Je, Afrika inanufaika vipi baada ya kukamilika kwa mkutano wa kimataifa wa COP27?
Moja kubwa la kufaidika ni swala la huo mfuko wa kutoa fedha kuhusiana na uharibifu unaotokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Na tume iliyoundwa kuchunguza matokeo mabaya ya wanafunzi wa sheria nchini Tanzania inasema kuna changamoto kwa upande wa wanafunzi, lakini pia katika vituo ama vyuo vinavyotoa shahada ya sheria nchini Tanzania.
Oh, it's two! Glorious goal on one glorious Russian night.
Na mbwembwe za shamiri wakati timu ya kwanza ya Afrika Senegal ikishuka dimbani kwenye mashindano ya Kombe la Dunia jioni hii dhidi ya Uholanzi.
Viwanjani, Marekani kupepetana na Wales leo usiku miongoni mwa mechi za Kombe la Dunia.
Ni mechi ambao naweza kutegemea kwamba itakuwa na msisimuko. Timu zote mbili zina wachezaji wako kwenye vilabu mbalimbali Uingereza na kwengineko.
Sikiliza makala ya spoti hapo baadaye. Jina langu ni Yves Bucyana.
Kwanza ni taarifa ya habari za dunia. Jina langu ni Hamida Abubakar. Mazungumzo ya amani kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na makundi ya waasi yaliyokuwa yanatarajiwa kuanza hii leo jijini Nairobi yamehairishwa. Mkutano huo uliolenga kusitisha mzozo mashariki mwa Kongo umehairishwa huku mapigano yakiendelea na waasi wa kundi la M23. Rais wa Kenya William Ruto amekutana na mwenzake wa Kongo Felix Tshisekedi mjini Kinshasa. Ruto aliwaambia waandishi wa habari kwamba kikosi cha majeshi ya kikanda ambacho kitajumuisha mamia ya wanajeshi wa Kenya kitaleta amani nchini humo. Ameendelea kusema Kenya itafanya kila iwezalo kuhakikisha juhudi zote za amani zilizowekwa zinafanikiwa.
We are committed under the East Africa Community.
Tumejitolea chini ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kufanya kile tuwezalo kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, kuunga mkono serikali ya DRC na wananchi wa DRC ili tuwe na amani katika nchi hii. Ni kwa maslahi yetu kwa pamoja na kibinafsi tuwe na eneo la amani.
That we have a peaceful region.
Serikali ya Kongo inaishtumu Rwanda kwa kuunga mkono waasi wa M23 ambao wamekuwa wakiteka eneo lililo karibu na mji wa Goma, tuhuma ambazo serikali ya Rwanda inakana mara kwa mara. Kuna taarifa kwamba wakuu wa nchi wamealikwa Angola kwa mazungumzo Alhamisi hii. Maafisa nchini Indonesia wamesema takriban watu 56 wamefariki baada ya tetemeko kubwa la ardhi kutikisa jimbo la Java Magharibi. Afisa wa serikali ya jimbo la Cianjur Herman Suherman, ambalo ni kitovu cha tetemeko hilo, ameambia kituo kimoja cha televisheni kwamba watu 700 wanaendelea kupokea matibabu kufuatia majeraha waliopata, wengi wakiwa wamejeruhiwa vibaya. Ameonya kuwa huenda idadi ya waliofariki na waliojeruhiwa ikaongezeka.
Mpaka sasa idadi ya waliofariki imefikia watu 56, zaidi ya watu 700 wamejeruhiwa. Ni ngumu sana kwetu kujua idadi kamili kwa sababu ni wengi sana. Bado kuna eneo ambalo halijahamishwa watu ambalo ni Mangun, kwa sababu barabara imefungwa kabisa na maporomoko ya ardhi, kwa hivyo hawawezi kuhamishwa.
Tetemeko hilo kuu la ukubwa wa 5.6 kwenye vipimo vya Richter ulisikika umbali wa kilomita 100 katika mji mkuu Jakarta, huku watu wakionywa kusalia nje iwapo kutatokea mitetemeko hapo baadaye. Wakaguzi wa Umoja wa Mataifa wanatarajiwa kuwasili katika kiwanda cha nyuklia cha Zaporizhia kutathmini uharibifu uliofanyika kutokana na mashambulizi ya hivi karibuni. Zaidi ya milipuko 10 ilisikika katika siku mbili zilizopita eneo la kusini mashariki mwa Ukraine, huku mamlaka za Ukraine na Urusi Wakilaumiana kwa mashambulizi hayo. Wataalam wameonya kwamba mitambo inaweza kuzidisha moto kupita kiasi chake ikiwa shambulizi litalenga moja kwa moja mfumo wa kupoza mashine hizo. Hata hivyo, kundi la Urusi linalodhibiti eneo hilo limeonya kuwa hawataruhusu wakaguzi kutembelea sehemu zote za eneo hilo. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mahakama ya juu ya rufaa ya Afrika Kusini imeamuru rais wa zamani Jacob Zuma arejee gerezani baada ya kukubaliana na uamuzi wa awali kwamba ruhusa ya matibabu aliyopewa ilikuwa kinyume cha sheria, lakini haijabainika iwapo atarudi gerezani au la. Zuma mwenye miaka 80 alihukumiwa kifungo cha miezi 15 gerezani mwaka jana kwa kudharau mahakama kutokana na kukataa kutoa ushahidi wake wakati wa uchunguzi wa ufisadi. Anguki na taarifa kamili.
Kufungwa kwa Jacob Zuma kulisababisha maandamano na ghasia katika jimbo la KwaZulu Natal na maeneo mengine ya Afrika Kusini na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 300. Zuma aliachiliwa baada ya miezi 2 jela baada ya mawakili wake kubainisha kuwa alikuwa na ugonjwa usiojulikana. Katika uamuzi wao hii leo Jumatatu, majaji hao wamesema mamlaka ya magereza inapaswa kuamua ikiwa muda ambao rais huyo wa zamani ametumia kinyume cha sheria nje ya jela unapaswa kujumlishwa kuelekea kifungo chake au la. Mawakili wa rais huyo wa zamani walikuwa wamedai kuwa Zuma alihitaji matibabu ambayo hayangeweza kutolewa gerezani na sasa anaweza kupeleka swala hilo katika mahakama ya katiba. Ni swala la kisheria lakini ambalo awali limekuwa na athari za kisiasa. Kuna wasiwasi kwamba kurejea kwake gerezani kunaweza kusababisha kurudiwa kwa machafuko yaliyoshuhudiwa mwezi Julai.
Uturuki imesema watu watatu wameuawa kwa makombora ya roketi yaliyorushwa na wanamgambo wa Kikurdi kutoka kaskazini mwa Siria. Makombora hayo matano yalishambulia shule, nyumba mbili na lori katika wilaya ya Karkamis karibu na mpaka wa Siria. Hii ni BBC.
Naam, taarifa ya habari za dunia zimesomwa na Hamida Abubakar. Unasikiliza Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya pia yanasikika kupitia Radio 5 Arusha Tanzania, Gulf Radio Kendu Bay Kenya na Voice of Karamoja nchini Uganda. Pia unaweza kuyasikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu bbcswahili.com au kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, ambako unaweza kutuachia maoni yako msikilizaji. Tukipata muda, bila shaka tutayasoma maoni hayo kadri matangazo haya ya Dira ya Dunia yanavyoendelea. Hii leo uko nami Caro Robi na mwenzangu Neron Cliffordit.
Bila shaka hali ya kwako vipi?
Shwari.
Hata yangu pia nzuri. Tuanzie taarifa zetu kuu jioni hii. Rais wa Kenya William Ruto amefanya mazungumzo na mwenzake wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi kuhusu hali ya usalama mashariki mwa Kongo. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya mkutano huo, Rais Ruto amesema kikosi cha jeshi la kanda kinachojumuisha mamia ya wanajeshi kutoka Kenya kitahakikisha kuna amani mashariki mwa Kongo. Matamshi yake yanajiri wakati mazungumzo ya kutafuta amani yaliyokuwa yamepangiwa kuanza jijini Nairobi yakiahirishwa, huku mapigano yakiendelea kati ya wanajeshi wa Kongo na waasi wa kundi la M23. Kutoka Kinshasa, huyu hapa Mbelechi Msoshi.
Rais William Ruto na Felix Tshisekedi walizungumza muda mwingi kuhusu hali ya usalama mashariki mwa Kongo, ambapo vikosi vya jeshi la Jumuiya ya Afrika ya Mashariki vimeendelea kufika mjini Goma ili kupambana waasi wa M23 ambao wanaendelea kupambana na jeshi la taifa. William Ruto alihakikishia mwenzio wa Kongo nia yake ya kuona usalama kurejea eneo hilo la mashariki.
That we have many peacekeeping troops in DRC. But from where we sit as a region, we do not think there is much peace to keep.
Kwamba tuna vikosi vingi vya kulinda amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini tukitizama kieneo hatudhani kwamba kuna amani ya kudumisha, na ndiyo sababu ni muhimu kuwepo kikosi cha kuidhinisha amani chini ya mwamvuli wa kikosi cha pamoja cha Jumuiya ya Afrika Mashariki.
And that is why it is necessary for a peace enforcement contingent under the East Africa Regional Force. That is the mandate upon which the Kenyan troops, in the context of the East African Regional Force, are operating.
Ndio jukumu lililopokea vikosi vya Kenya chini ya mwamvuli huo. Masuala yote ya operesheni yamekubaliwa na makubaliano yameafikiwa, pia sheria za utendaji na kutumwa kwa kikosi hicho.
All the operation issues have been agreed upon.
Na ndiyo kwa msingi huo ndiyo Kenya imetuma wanajeshi mashariki mwa DRC.
The rules of engagement have been on that basis that Kenya has deployed troops in eastern DRC.
Mbali na maswali la usalama mashariki mwa Kongo, ambapo Uganda imetangaza kutuma wanajeshi wake 1000 ili kujiunga na wanajeshi wa Kenya na Burundi, Ruto na Felix Tshisekedi walizungumzia miradi ya maendeleo ya nchi zote mbili, yaani Kenya na Kongo. Kwa mujibu wa Rais Tshisekedi, bila amani basi itakuwa vigumu nchi hizi mbili na Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa ujumla kuendelea.
Et j'aimerais également le remercier et à travers lui pour le soutien qu'ils ont voulu apporter à mon pays qui, dès son arrivée à la tête de son pays, le président kenyan William Ruto a exprimé son désir ardent De pouvoir aider le Congo à retrouver le chemin de la paix, la paix derrière laquelle nous courons depuis maintenant une vingtaine d'années à l'est de notre pays.
Ningependa kumshukuru pia kwa kuiunga mkono nchi yangu. Tangu alipoingia madarakani, Ruto ameeleza uwajibikaji wake kuisaidia Kongo Kupata amani, amani ambayo tumekuwa tunaitafuta kwa miaka 20 iliyopita.
Mazungumzo kati ya serikali ya Kongo na viongozi wa makundi ya waasi yalipaswa kuanzishwa leo Nairobi, lakini yaahirishwa kulingana na mazingira ambayo haikuruhusu waandalizi kufungua mkutano huu. Licha mwito wa rais wa Rwanda wa kuomba waasi wa M23 kuweka silaha chini, vita vinaendelea kati ya waasi hawa na jeshi la Kongo. Mbeleti Msoshi, Dira ya Dunia, BBC, Kinshasa.
Namna sasa tuangazie mzozo kati ya Urusi na Ukraine ambako wanajeshi wa Urusi walioko kusini mwa Ukraine wamezidisha mashambulizi katika mji uliokombolewa hivi karibuni na wanajeshi wa Ukraine wa Kherson. Mji huo kwa kiasi kikubwa unasalia bila maji na umeme hata baada ya wanajeshi wa Urusi kuondoka siku 10 zilizopita. Aidha, maafisa wa Umoja wa Mataifa wanapanga kwenda kukagua kiwanda cha uzalishaji wa nishati huko Zaporizhzhia ambacho nacho kiko katika hatari ya kulipuliwa kutokana na mashambulizi katika eneo hilo. Jamhuri mwa Vyombo na taarifa zaidi.
Hii ni Russian roulette, mchezo wa kuogofya na wa kufa na kupona. Ni maneno yake mmoja wa wataalamu wa masuala ya kinyuklia
This is a Russian roulette, so to say.
akizungumzia zahama inayozidi kila uchao ya mashambulio lukuki yanayofanywa na Urusi huko Ukraine.
So one single shell in the wrong place at the wrong time could have far-reaching consequences.
Bwana Olli Heinonen ambaye alikuwa naibu mkurugenzi katika shirika la kudhibiti uzalishwaji wa nguvu na silaha za kinyuklia IAEA alikuwa akizungumza baada ya mashambulio mengine yaliyogonga pia maeneo karibu na kiwanda cha kuzalisha nguvu za kinyuklia cha Zaporizhia huko Ukraine.
Mr. Grossi is really sending here an important message. This needs to be stopped.
Naam, mkuu wa shirika hilo la kudhibiti matumizi ya nguvu za kinyuklia Bwana Rafael Grossi amekuwa akizungumzia sana hilo, akishutumu vikali mashambulio hayo yanayozidi kuweka wote katika hali ya taharuki. Yeye na timu yake ya IAEA sasa wanapanga safari nyingine tena kwenda kuchunguza hali ilivyo katika kiwanda hicho na hatua za kuchukua. Hata hivyo, ni kinaya kwamba pande zote mbili, Ukraine na Urusi, nazo pia zimekuwa zikilaumiana kuhusika na hujuma hiyo inayoleta mtafaruku katika kiwanda hicho. Kiwanda cha kinyuklia cha Zaporizhia ndicho kikubwa zaidi cha uzalishaji kawi katika bara Ulaya. Kimekuwa kikidhibitiwa na vikosi vya Urusi tangu mwezi Machi, punde baada ya Urusi kuivamia Ukraine, na kutoka wakati huo ndio usambazwaji wa umeme nao ukakatizwa. Pamoja na mashambulizi kwengineko nchini humo, Ukraine sasa inakumbwa na upungufu wa karibu asilimia 50 ya mahitaji yake ya kawi, huku msimu wa majira ya baridi ukiwa umewadia. Hali hiyo imetajwa kama mojawapo ya mkakati wa Urusi kuwakwamisha na kuwakatisha tamaa wa Ukraine ambao wamekuwa wakionyesha kutotishika na uwezekano wa kushindwa na jeshi kubwa la Urusi, kama hilo linavyozidi kudhihiri katika kauli hii ya hivi punde ya rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky alipokuwa anatoa taarifa ya kila siku kuhusu mashambulio ya Urusi kwa taifa lake.
Хоча так цієї доби менше через
Mapambano makali kama ilivyokuwa awali yanafanyika eneo la Donetsk. Ingawaje hali ya hewa ni mbaya, mashambulio ya Urusi dhidi yetu ni mengi mno. Katika jimbo la Luhansk tumekuwa tunasonga mbele licha ya mapigano. Siku hii ya leo tu tayari wamefanya mashambulio zaidi ya 400. Nawashukuru sana wanajeshi wetu jasiri wanaoendelea kupambana, hasa walioko katika mstari wa mbele na wanaotoa ulinzi thabiti kulinda raia wetu. Tunaimarisha ulinzi wetu huku tukipanga mikakati ya kukabiliana na kuwashinda hao wanaoshambulia na kukalia nchi yetu kimabavu.
потенціал окупанта.
Wakati huo huo, mengi yanazidi kuibuka yanayoashiria mateso yaliyowasibu baadhi ya wa Ukraine waliokuwa wakiishi maeneo ambayo yalikuwa yametekwa na kukaliwa na Urusi kama vile pia mjini Kherson. Lakini ni lini na vipi wahusika wanaweza kuchukuliwa hatua za kisheria bado ni mtihani mkubwa, kama vile ambavyo hamna jibu la ni lini na ni vipi itakwisha hali hii nzito na ya kuogofya ya vita baina ya Ukraine na Urusi.
Shukran sana Jamhuri mwa Vyombo kwa taarifa hiyo. Nchini Rwanda, mbunge mwingine amejiuzulu katika bunge la taifa wiki moja tu baada ya mbunge mmoja kujiuzulu kutokana na kuendesha gari akiwa amelewa. Sababu za mbunge huyo Habiyaremye Pierre Celestin wa chama tawala FPF kujiuzulu hazijatangazwa, lakini magazeti nchini humo yanasema ni kutokana na mienendo isiyofaa. Mwandishi wa BBC Yves Bucyana ametuma taarifa hiyo kutoka Kigali.
Bwana Habiyambere Pierre Celestin, mbunge wa chama tawala RPF, ameiambia BBC kwamba amejiuzulu bungeni kwa sababu za kibinafsi. Kujiuzulu kwake hakujaidhinishwa na bunge la Rwanda. Akithibitisha kujiuzulu kwake kwa njia ya simu, aliandikia BBC ujumbe akisema, na hapa namnukuu, "Hayo ndiyo niliyoandika. Ni kweli nimejiuzulu. Nimejiuzulu kwa sababu zangu za kibinafsi." Mwisho wa kumnukuu. Magazeti hapa nchini Rwanda yaliripoti kuwa kujiuzulu kwake kulihusiana na kuhojiwa kwake na polisi kuhusu mienendo yake ya mwaka 2021, lakini yeye ameambia BBC kwamba kila mtu hujiuzulu kwa sababu zake za kibinafsi na kwamba kujiuzulu kwake kungekuwa na uhusiano na tukio hilo, angejiuzulu wakati huo mwaka 2021. Ni wiki iliyopita ambapo mbunge mwingine kutoka chama cha kiliberali, mshirika wa chama tawala RPF, Bwana Gamaliel Mbonimana alijiuzulu na kuomba msamaha kwa Wanyarwanda na rais wa jamhuri kwa kuendesha gari huku akiwa amelewa. Mbunge huyo alijiuzulu siku moja tu baada ya hotuba ya Rais Kagame ambapo alikemea mwenendo wa ulevi wa mbunge huyo na huku akishtumu polisi kufumbia jicho kitendo hicho. Mimi ni Yves Bucyana, Dira ya Dunia, BBC Kigali.
Ni saa 1 kasorobo Afrika Mashariki, sawa na 12 kasorobo Afrika ya Kati. Taarifa kuu hii leo katika Dira ya Dunia, Rais wa Kenya William Ruto amefanya mazungumzo na mwenzake wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi kuhusu hali ya usalama mashariki mwa Kongo. Je, Afrika inanufaika vipi baada ya kukamilika kwa mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya mabadiliko ya tabia nchi COP 27?
Moja kubwa la kufaidika ni swala la huo mfuko wa kutoa fedha kuhusiana na uharibifu unaotokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Na tume iliyoundwa kuchunguza matokeo mabaya ya wanafunzi wa sheria nchini Tanzania inasema kuna changamoto kwa upande wa wanafunzi, lakini pia katika vyuo vinavyotoa shahada ya sheria Tanzania. Hii ni BBC.
Ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ukiwa nami Ron Clifford, mwenzangu ni Caro Robi. Na sasa tuelekee nchini Tanzania, ambapo mwezi mmoja uliopita mjadala mkubwa uliibuka kwenye mitandao ya kijamii baada ya matokeo ya shule ya sheria kutoka na wanafunzi 26 pekee waliofaulu kati ya 633 waliofanya mtihani huo. Sasa tume iliyoundwa kuchunguza matokeo hayo inasema kuna changamoto kwa upande wa wanafunzi, lakini pia katika vyuo vinavyotoa shahada ya sheria Tanzania. Tume hiyo imewasilisha ripoti yake kwa serikali na kutoa mapendekezo. Miongoni mwayo ni kutaka tume inayohusika na udahili wa vyuo vikuu kuongeza sifa na vigezo kwa wanafunzi wanaojiunga kupata shahada ya sheria pamoja na kuhuisha mitaala ili kuendana na wakati. Mwandishi wetu Humphrey Mgonja na taarifa hiyo kwa kina.
Kwa hiyo wajumbe wa kamati hao ni kama wafuatao: Daktari Harrison George Mwakyembe.
Ni kamati ya watu watano iliyokuwa chini aliyekuwa waziri wa sheria Harrison Mwakyembe.
Ambaye alikuwa mwadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Kamati hii iliundwa na waziri wa katiba na sheria Damas Ndumbaro siku kadhaa baada ya kuibuka mjadala katika vyombo vya habari lakini pia mitandao ya kijamii kuhusu lundo la wanafunzi waliofeli mitihani yao katika shule ya sheria.
Ukiongea na vitivo vya sheria au shule za sheria ambapo wanafunzi hao wanatoka, wanasema sisi wala hamna shida, sisi tuko vizuri, shida ni law school. Ukiingia law school wanasema sisi hapa ndio chujio la mwisho, shida huko walikotoka. Wanafunzi, wazazi na wadau wengine hivyo hivyo. Kuna tatizo ambalo lazima tuende mbele tulijue.
Kati ya wanafunzi 633 waliofanya mtihani ni wanafunzi 26 tu waliofaulu katika mkao wa kwanza, yani first city, na hii ikapelekea serikali kuunda tume maalum ili kuchunguza. Siku ya jana ripoti ya tume hiyo imekabidhiwa kwa serikali huku ikiwa na mapendekezo lukuki, ambapo tume imebaini kuwepo kwa changamoto kwa upande wa wanafunzi lakini pia katika vyuo vinavyotoa shahada ya sheria. Hivyo basi ikapendekeza mambo kadhaa ikiwemo Kupandisha vigezo vya ufaulu katika kujiunga na shahada ya sheria, lakini pia kutekelezwa kwa somo la stadi za lugha, hivyo hivyo kuhuisha mitaala ili kuendana na wakati. Lakini pia shule ya sheria imetakiwa kufanya tathmini ya mfumo wa wanafunzi katika kukata rufaa, maana utaratibu unaotumika kwa sasa hauna tija. Dr. Harrison Mwakyembe, mwenyekiti wa kamati hii, anaeleza namna kamati yake ilivyokuwa ikifanya kazi katika kukusanya taarifa.
Ili kujiweka katika nafasi nzuri ya kuchambua, kutathmini maoni mbalimbali, kamati, Mheshimiwa Waziri, ilitembelea miundombinu yote ya taasisi. Kwa nia njema kabisa, kamati katika taarifa nzima imetumia ushahidi mbalimbali bila kutaja majina ya watu. Aidha, ili kuendana na misingi ya haki asili, kamati ilihakikisha inampa nafasi ya kujieleza kila aliyeguswa na ushahidi hasi na kuhakikisha kuwa maoni ya kamati hayaathiriwi na mgongano wowote ule wa kimaslahi kwa upande wa wajumbe wenyewe na sekretarieti yake. Taarifa hii imechambua, imebainisha changamoto zopo na kutoa ushauri utakaowezesha kuboresha mfumo wa elimu ya sheria na mafunzo ya wanasheria kwa vitendo nchini.
Moja ya mapendekezo yaliyotolewa na kamati hii ni yale yaliyompelekea mwanafunzi Alexander Joseph wa shule ya elimu ya sheria kwa vitendo kuburuza chuo hicho mahakamani kwa kile alichosema kwamba hakupewa haki ya kuona mtihani wake baada ya kukata rufaa.
Masuala kwamba lecturer au walimu wa taasisi zetu hizi za elimu ya juu kwamba ni miungu, hiyo concept sio sahihi. Ni watu wa kawaida na wanafanya makosa kama watu wengine, na pia sheria ipo kuhakikisha kwamba inatulinda na inahakikisha kwamba haki inaonekana.
Serikali inasema itaingia kusoma ripoti hii neno kwa neno na kisha itarejea kueleza namna gani itatekeleza mapendekezo hayo. Humphrey Mgonja, BBC, Dar es Salaam.
Na msikilizaji, ukiyatafakari hayo yaliyokuwemo kwenye ripoti ya Humphrey Mgonja kuhusu masomo hayo ya Tanzania, masuala ya sheria, hebu tuelekee sasa katika masuala ya ubunifu na teknolojia, ambako nchi kadhaa za Afrika zimeanza kutumia magari yanayotumia nishati ya umeme badala ya mafuta na gesi. Hii inachangia pakubwa katika kupunguza uchafuzi wa mazingira, lakini pia inatoa fursa kadha wa kadha kibiashara kwa mataifa hayo. Ili kutizama fursa na changamoto za matumizi ya magari ya umeme, awali mwandishi wa BBC kitengo cha biashara Lines Mwashighadi amezungumza na Moses Nderitu, afisa mkuu wa mapato kutoka kampuni ya Basi Go, na alianza kwa kumuuliza mbona wanaona waanzishaji wa kampuni changa zikiingia katika sekta ya magari ya umeme barani Afrika.
Kama hapa kwetu Kenya, ukiangalia kawi ambayo inatumika kutoka umeme nyingi imetoka katika mvuke ama maji yenye kwenye damu ama mito yetu. Kwa hivyo it's already green, iko green ile inasema iko manjano, kwa hivyo ni kawi safi. Kwa hivyo ndio unaona wengi ambao wanatumia magari badala ya kutumia petroli ambayo ni iko bei ghali na inatoka kule Uarabuni, wanatumia kawi ambayo imekuzwa hapa nchini Kenya na ni safi.
Naam, labda ni uvutiaji gani ambao bara Afrika unatoa kwa wawekezaji hawa?
Hii sekta iko ni mpya sana, kwa hivyo kuna nchi zingine ambazo zimetoa uvutiaji kama Rwanda ambao hakuna ushuru ukileta hizi ukiwekeza katika eneo hili, lakini katika nchi zingine kama Kenya sasa ndio inaanza, ndio serikali mpya imeanza kusema itapatiana kama zile wanaita incentives, ndio wawekezaji waweze kuwa na muda mwema wakija kujaribu na katika sekta hii ya habari gari za umeme.
Na vizuri uligusia hapo mbeleni kwamba bara la Afrika linatumia nishati mbadala kama ile ya jua, vile vile ya miale na mvuke. Tunavyojua ni kwamba usambazaji thabiti wa nishati barani Afrika ni changamoto. Labda nyinyi mnaliangazia suala hili kivipi?
Kweli ni changamoto, lakini katika kila changamoto iko na suluhu yake. Sisi tunafanya kazi kwa ukaribu sana na Kenya Power ambao ndio wanauza kawi ama wanauza umeme katika Kenya. Angalau mahali tunaweka basi zetu ambao tunafanya kama kushirikiana nao ili tuwe na umeme mahali tunautaka, kwa sababu gari zetu hizi basi zaenda kila mahali Nairobi, zingine, kwa hivyo sio haziendi katika eneo moja. Kwa hivyo lazima tuwe na chargers ama mahali zinaegea, lazima ziwe mbalimbali, na lazima tufanye kazi pamoja nao Kenya Power na wengine, ili tuwe na chargers mahali tunazitaka na mahali gari zinaenda, kwa sababu huwezi enda sio katika kama Ulaya ambapo basi zote zatoka depo moja kila siku, kila usiku zaenda mahali moja. Sisi hizi basi ni za watu binafsi, kwa hivyo chargers lazima ziwe kila mahali katika mji wa Nairobi na zile miji zingine ambayo tutaingia.
Ubunifu suluhishi unaochipukia barani Afrika unaweza kuunganishwa vipi na tasnia hii ya magari ya umeme katika hatua za mapema ili kuhakiki kwamba tasnia hii basi inakuzwa?
Kwa mara nyingi Afrika hubaki nyuma, ambapo kutokea mbinu mpya ama kutokea teknolojia mpya hubaki nyuma, lakini hii ndi ile teknolojia ambayo itasaidia Afrika sana, kwa sababu Afrika mzima kuna kawi ambayo tunaweza fanya ya miale inaweza kuwa iko bei ya chini sana kuliko hata kutumia mafuta ya petroli ama mafuta ya diesel. Kwa hivyo hii ni wakati wa Afrika ambao tukijikakamua Afrika itakuwa mbele, na inaweza kuwa tunaweza hata hizi gari zinaweza tengenezewa huko Afrika badala ya kugojea tununue zile magari kuukuu za umeme kutoka bara Europe ama Asia. Kwa hivyo hii ni wakati ambao Afrika tunaweza jaribu tuwe pamoja, tuwe katika ile forefront ya the revolution ya e-mobility.
Moses Nderitu huyo afisa mkuu wa mapato kutoka kampuni ya Basi Go akiongea na mwandishi wa BBC Biashara Linus Mwashigadi kuhusiana na magari yanayotumia nishati ya umeme badala ya mafuta na gesi. Basi kutoka taarifa hiyo ya teknolojia hiyo ambayo sasa ndio imekita kambi kwa kasi barani Afrika, tuelekee viwanjani. Wajua viwanjani ninapotaja wengi wanasubiri kwa hamu na gamu mchuano wa Senegal unaoanza muda mfupi kutoka sasa, Robi.
Na sasa kama sisi ambao futboli hatuielewi, tutatoka kusikia michezo ya vikapu.
Basi Haya basi, wacha tumpate Ive Bucha na taarifa za leo za spoti kutoka Kigali.